Show. Guys, the reason why tumekuwa hapa, tumeona kwa ile hidden camera ya kwamba they are tracking our big boss, our big boss here. By the way, umejua tujajua jina yako. Jina yako sio Kinyambizi. Jina yako ni nani?
Jina yangu ni Jacob.
Kwani tena jina yako nafikiria bwana.
Jacob. Hapana, sifikiri.
Jacob nani?
Jacob Mateswa.
Jacob Omateswa.
Eh,
Omateswa.
Omateswa.
Jacob Mateswa.
Guys, this is not Kinyambizi. This is Jacob Omateswa.
Omateswa.
From today, this is Jacob Omateswa. Jacob Omateswa. Umejua mganga ameunda wewe mwingine ambaye anaitwa Kinyambizi.
Yes, hata kama ameumba hivyo, lakini sasa hiyo itakuwa bure juu hatanipata. Wakati watakapokuja kutafuta Kinyambizi, hawatapata Kinyambizi, watapata Jacob Omateswa,
Wewe ni Jacob Omateswa.
Amen.
Mungu ni mwema.
yule ambaye amemgeukia Mungu, amemfuata njia za Mungu.
Mungu ni mwema.
Kwa hivyo mimi nimeamua kufuata njia ya Mungu na kuwa mtu mwema.
Amen. Yenyewe Mungu ni ajabu. Umerecover uko sawa.
So Jacob,
Yes.
kulingana na ile hidden camera yenye tumekuonyesha,
Yes.
Umeona ya kwamba kuna msichana anaitwa Agent X na kuna kijana fulani wametumwa wakupulizie dawa. Umeelewa? Lakini hiyo kitambaa yenye tumekuwekea kwa mfuko, hiyo kitambaa usitoe. Hiyo kitambaa yenye iko kwa mfuko, hiyo itakusaidia. Hata wakikupulizia dawa aje, haitakuaffect.
Haitani affect.
Haitakuaffect. Kitu ya pili, juu umejua Agent X na huyo boy, nataka uende, nataka tuwafuatilie kwa sababu hawako mbali. Juu hidden camera tuliweka pale juu. Hapo mganga nini nini nini. So hiyo kamera bado iko hapo. Tutaitoa baadaye. But sasa wewe nataka wakishatoka hapo, nataka tuwafuatilie pole pole. Wakitoka hapo tuone wanaenda aje.
Kwani unamaanisha Agent X bado ananitafuta?
Eh, bado naangalia bado.
Bado anakutafuta.
Anataka ati nirudi katika ile hali ya zamani.
Eh.
Sasa tufanye hivi.
Oh.
Hawa tunataka tuwashike leo.
Mungu wangu nisaidie.
Leo tunataka tuwashike. Mimi, Ibrah na wewe. Lakini sasa tunataka tutumie wewe, tukutumie wewe, tuwashike.
Tuwashike.
Kwa sababu umejua Agent X ananijua mimi. Anajua Ibrah. Tukienda hapo, juu anajua sisi ni watu wazuri, watatoroka. Ama maybe wanaweza kuwa na kitu yenye inaweza fanya maybe kitu kibaya kifanyike. Lakini juu wewe wanakutafuta. Nataka uende. Nataka uende uwasikize tu. Wapigishe mastori mastori. Ukiwaangalia, unasikia ukiwachunguza.
Najua naenda kuwachunguza vizuri.
Ukifika hapo, Ukifika hapo uulize Agent X. Hey, Agent X, na hapo penye huko kwani umebeba nini? Na huyu kijana wako? Kwani huyu kijana wako amebeba nini? Uanze kumwambia, kijana, hey, hey, kijana, hey, hey. Ukimwangalia kwa mfuko, unaona amebeba nini?
Kwanza nitajaribu kuwa nao karibu ili wasijue ati mimi ni mtu ambaye nimeokoka, niko kando nao. Nataka kujua ukweli wao na hali yao ya siri.
Ndio ikuwe rahisi wao kuwashika.
Ndio ikuwe rahisi.
Alafu kitu ingine, wakikupulizia, juu umesikia wamesema wakikupulizia, hiyo kitambaa iko mfuko.
Mimi niko nayo.
Wakikupulizia, nataka ujifanye umeanguka.
Ndio.
Wakikupulizia ufanye
Ndio wazubae.
Alafu
wazubae kama bado wananiangalia.
Wazubae.
Alafu uanguke nayo.
Na nyinyi ndio mtakuja kuwapata.
Ukishaanguka nayo, unaelewa? Ukishaanguka na
Naanguka nayo.
Ukisha Acha kucheka. Ukishaanguka na, unajua kuanguka nayo, anguka nayo kidogo, anguka nayo. Anguka nayo. Sasa wakishakupulizia uanguke na uanguke nayo.
hivyo nianguke
Ukishaanguka nayo, sisi tutatokelezea. Unaona? Tukitokelezea, amka, mshike huyo mwanamke, Mshike mwanamke.
Mshike.
Na sisi tushike huyo mwanamume.
Oh, tuamalize.
Tuamalize. Si uko ready?
Hiyo agenda iko sawa kabisa.
Uko sawa, uko ready?
Iko sawa, iko sawa kabisa.
Ibrah, uko ready?
Mimi niko sawa.
Cameraman, uko ready? Sasa tutafanya hivi, utaenda na hii simu.
Sound.
Utaenda na hii simu, sawa. Sijui utaweka hapa.
Nitaiweka hapa baadaye, iko sawa tu.
Wacha tukae hapa kwa sababu ukishika hivi wanaweza kukushuku.
Ama ama naweza shtukia nimeifinya.
Wanaweza kukushuku. Umeifinya. So wacha ikae hapa.
Mkae kando.
Ndio wale wanakuja, ndio wale wanakuja.
Wanakuja?
Ndio wale, ndio wale.
Ehe, hata nimewaona.
Ndio wale, ndio wale. Ni kama mganga amewatuma.
Hata mimi nimewaona.
Sawa, kuja, kuja. Fanya hivi. Ndio wale, ndio wale.
Rudini huko.
Ndio wale hivyo.
Rudi sehemu hii.
Wewe enda sawa. Nakuaminia.
Sawa, sawa. Habari zenu?
Nzuri.
Mko wazima?
Kabisa.
Ehe. Si mkuje tuongee. Madam.
Unaongea nini?
Mbona mmepotea hivyo?
Mimi niko.
Huko bado mnaendelea na kazi?
Kazi iko.
Ehe. Sasa mnafanya kazi kama namna gani vile mnaendelea?
Kwani lazima ujue tu kazi yenye tunafanya? Si unajua kazi yenye tu ufanya.
Siku hizi lakini tumekaa muda bila kufanya kazi na nyinyi.
Na siku hizi
Na huyu ni mgeni ambao
wacha hiyo kwanza. Wewe siku hizi unakaangaje?
Kwa nini?
Hizi ni manguo gani hizi viraka viraka umekuwa ukivaa? Wewe si kinyamzi wa kitambo.
Hii.
Kwani umeishiwa wewe mzee?
Mimi ni kinyambizi wa kawaida au
Wewe si kinyambizi wa kawaida. Tumbo yenyewe imerudi ndani. Haiko kawaida, ona kofia yenye umevaa, ona venye umevaa matambara.
Mimi ni kwa vile sijakunywa kachai asubuhi.
Hakuna mtu mwenye ako na pesa tunajua, huwa tunajua.
Kwani niko tofauti na wakati ule ambayo nilikuwa kweli?
Wewe ni tofauti kabisa, uko tofauti kabisa.
Ni aje?
Ai, kitambo ulikuwa madoo, saa hii hakuna.
Na sasa mlikuwa mnaelekea?
Sisi tuko tu tuna buy time tu hapa, kuna mtu mwenye kuna angalia tu.
Bado mnafanya ile kazi ambayo mlikuwa mnafanya ile ya kuteka watoto nyara?
Na si ndio, hiyo ndo bado kazi kwani? Kwani uliacha kazi?
Si mimi vile sasa wewe umenitoroka, wewe umeenda kwingine.
Nimekutoroka kwani mimi nilikuwa mke wako?
Sasa siku hizi umeajiri huyu, yuko na yeye.
Wachana huyu, usiulize maswali.
Mi bado tunaendelea tu na wewe vizuri, mimi sina neno.
Tunaendelea naye aje?
Si nimekuja yani tuendelee tu na hali ya kazi yetu vile ilivyokuwa.
Oh, kama ni kazi ni sawa, lakini hiyo ingine yenye unafikiria hapo siko.
Hapo mimi hata mimi siko, lakini kile chenye nakwambia ni kuendelea kazi. Lakini kwa hii muda yote mmeshasafirisha wangapi sasa?
Wengi sana. Usitaki hata kujua ni wangapi, juu hata wewe ukuangi mdosi wangu.
Ndio yenyewe.
Maswali kama haya.
Lakini si unajua tu vile kazi nilikuwa nikifanya.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Hiyo kazi kwani Umesahau?
Nilikuwa na wewe, nilikuwa nafanya kazi na wewe. Sikuwa na department na wewe.
Umesahau wakati mlienda na Shipepeto ndio akauawa jameni.
Hiyo ni kitambo kabisa. Mimi vitu za kitambo usijaribu kuniuliza.
Lakini mmewahi kutokezea kwa mganga?
Ati Nimewahi fanya nini?
Mzee wa mababu. Mzee wa mababu mmewahi kumtokezea penyako? Hata sababu mimi namtafuta, nataka nimuone. Siku nyingi penye alikuwanga sijui amehamisha makao ama iko namna gani.
Kumaanisha unamtafuta ama?
Nataka ni aende aniongeze nini?
Akuongeze nini?
Nguvu.
Oh. Hiyo ni poa.
Hata naona mko na alama yenye amewapatia. Hata si mimi naona ishara yenye alikuwa anatufanyia.
Alama gani? Hiyo ni kitambo. Ulikuwa unasema aje sasa? Ulikuwa unasema aje?
Nilikuwa nataka kama mnajua penye yako tupeleke pia aende afanyie matambiko, si ndio? Ama mnaonaje?
Hebu kwanza niongee na huyu.
Ongea.
Nakuuliza.
Oh.
Huyu kwa mzuri sana kutoka kwanza kuongea sana.
Mnabeba kasauti ile hata nisikie kidogo, mnaweza kuwa mnataka nini?
Si lazima usikie.
Sasa.
Unasikia?
Ulizaneni basi, mimi hata sina shida.
Unajua? Wacha nikuambie, unajua? Si lazima usikie.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Si lazima usikie. Si lazima usikie. Sasa unajua nini? Lazima tu tufanye nini? Tuongee na yeye.
Unajua nini? Mkiongea na yeye, unajua. Hauna kitu ya nini, hauna mawasiliano.
Kitu gani? Kitu gani?
Mawasiliano.
Mawasiliano gani? Kwani kila mahali pote naenda ni lazima nibebe mawasiliano?
Ya kuongea naye. Si lazima mkuwe na mawasiliano. Lakini wacha nikwambie mama nani, wacha nikwambie mama X, Agent X. Mimi saa hii mimi ni mtu mwingine. Unaona? Mimi sio ile kinyambizi ambayo ulikuwa unajua.
Niambie.
Na nataka tu masikio vizuri.
Sikutega masikio, utasema hata ama utasema. Juu sina masaa yako wewe.
Ninaongea. Kwani unaniharakisha tena?
Sina masaa. Sina masaa yako.
Kwa wakati huu mimi ile hali yote yenye nilikuwemo kwa kuteka watoto nyara, mimi nimetoka huko. Unaona vile nimekaa hivi, hata ukiona ati mimi nimekonda.
Ndio maana hata umekonda, umechapa.
Nimechapa. Namna gani?
Wewe huoni?
Unakaa shida.
Shida kabisa.
Nimekonda.
Unakaa shida.
Lakini unajua kwa Mungu nayo ni shida. Juu kwa Mungu napigana na mapepo. Lakini kule ambapo kwingine hakuna kupigana na mapepo juu natembea na mapepo.
Mimi hakuna venye unaweza ni convince.
Kwa hivyo mimi nakwambia hivi.
Hakuna venye unaweza ni convince.
Ukitaka tu vizuri wewe vile mimi nakupenda.
Unapenda nani?
Na mimi nakupenda. Sababu mimi sitaki uangamie.
Baba mzee hivi unanipendea nini? Rika ya mtoto wako kwanza unapendea nini?
Ninakupenda, yani ninapenda umbilo lako na ninapenda maisha yako mbele ya Mungu, yani ukue mama mzuri, ukuwe msichana mzuri na ukuwe na familia mzuri ambayo haitakuwa na laana.
Kwani nakuanga mbaya?
Sasa unajua kwa kutembea, angalia siku hizo unajua mimi sitembeangi kwa msituni vile nilikuwa nikitembea.
Nakuanga mbaya?
Mimi natembea mahali peupe kwa barabara. Ni kwa vile mimi nimemrudia Mwenyezi Mungu. Na ukimrudia Mwenyezi Mungu,
Hata sisi unaona Mwenyezi Mungu tunamjua. Unaona? Tunamjua hata kukuliko wewe.
Hebu sikiza kwanza.
Tunajua Mungu kukuliko wewe.
Nisikize kwanza. Twende moja kwa moja. Mimi kilichonileta kukutana na nyinyi ni Roho ya Mwenyezi Mungu ndiye alinituma nitembee katika hii njia, nipatane na nyinyi, ile maovu ambayo mlikuwa mkitenda muachane nayo, mtoke kwa ile njia mbaya, muingie kwa njia nzuri.
Wapi? Hata sisi unaona venye tulikuwa tunakuja, tulikuwa tunajua lazima tutakutana na yeye. Ilikuwa tujue, tulikuwa tushajua. Juu venye mawimbi ilikuwa inapiga, tulikuwa tunajua lazima tukutane na wewe. Na ni wewe ndio tulikuwa tunataka.
Na kwa Mungu mimi sawa, hata mimi nilikuwa nataka nyinyi. Na wacha niwaambie, kwa Mungu kuna raha.
Haya, tuambie shida yako. Before nikuambie shida yangu.
Na kwa Mungu, njia ya Mungu kuna matunda.
Hivi sasa ukiwa hivi kuna matunda.
Ukiona vile niko hivi sasa, mimi niko uhuru. Siko, unajua nyinyi mnatembea lakini mko na uoga uoga juu mnaweza mandwa wakati wowote.
Na nani?
Juu ya kushikashika watoto wa wenyewe, mkiwafanyia mambo gani, mkiwafanyia.
Unajifanya holi ni kama wewe hujaifanya hiyo kazi.
Lakini hiyo kazi nimetokana kwa hiyo kazi.
Wewe hujaifanya hiyo kazi. Hakuna.
Ndio nimewaambia Mungu amenikujia akaniambia nitoke katika hiyo njia mbaya. Na kwa wakati huu mimi siitwi Kinyambizi.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Jacob Mateso.
Hiyo sijasikia, mimi najua Kinyambizi.
Mimi ni Jacob Mateso.
Jina matatizo.
Ukweli jina tu matatizo kweli.
Sababu nilitokana kwa shida nyingi.
Ukiangalia tu
Sasa ndio nikaona nifanye nini? Nitokane kwa hiyo njia. Sasa mi naomba nyinyi wote mkuje kwa njia ya Mungu.
Ya Mungu gani? Hata huo Mungu sisi tunamjua hata kuliko wewe.
Jameni, wewe kama unavyoweza kuwa unajua vile mimi nilikuwa tulifanya na wewe kazi na kuomba, tulikuwa tunafanya na wewe, lakini nimetoka kwa hiyo njia.
Unafanya na nani kazi?
Kijana mdogo huyu pia tumfunze atoke katika hayo mambo mabaya kabla hajaelekea kwingine kubaya sana, tumfuate njia ya Mungu.
Sasa tunaelekea wapi?
Umesikia? Agent X.
Nakusikiza.
Kwa hivyo mimi naomba msiwe watu wa kutumwa na mzaa mababu, mzaa mababu ni mzaa.
Nani alikwambia mzee wa babu ametutuma sisi? Ni nani amekwambia?
Wacha nikwambie, Roho Mtakatifu pia aliniambia mzaa mababu amewatuma muje mnitafute nirudi kwake, na hiyo ujasiri tayari nimeshaupata.
Roho Mtakatifu mgani?
Kutokana
Hakuna. Wewe unaabudu Mungu mgani wewe? Ni Mungu mgani wewe unaabudu wewe?
Mimi naabudu Mungu aliye juu.
Eh?
Ule aliye juu. Unaona hii mwangaza vile inaangaza hivi? Ndio Mungu.
Hata kitu.
Hawa ndio.
Tuambie. Tuambie.
Eh? Nifuate.
Kuja hapo.
Nifuate. Nifuate, ameenda wapi? Ni kama amepotea. Huyu amepotea. Nyonga huyu.
Shika mkono, shika mkono.
Maliza.
Shika mkono, shika hizo mkono.
Nyonga.
Shika mkono.
Eh?
Shika hizo mkono.
Ah, ndio alikuwa. Mimi naambia afuate njia nzima. Maisha. Naona kazi ya Bwana vile inafanya.
Nikasikia kizunguzungu.
Eh?
Nikasikia kukunya.
Najua
nikasikia kulia. Nikasikia kukojoa.
Nilishtukia tu kwa nimeanguka. Na kumbe Ule msiaha bado ni mjanja.
Huyu mwingine ni mjanja.
Mbio bwana.
Ako na mbio.
Ni mjanja.
Unajua nyinyi sasa huyu angeangukia huyu na mmoja ashike.
Hapana mbio.
Eh?
Jaribu haya bwana mbio.
Unajua mimi vile nimeanguka namna hivi, kuamka ikawa shida. Hata wananiambia ati mimi nimekonda kwa njia ya Mungu. Eh?
Tubebe vitu na tutupe huko, sio?
Eh? Pepeni. Pepeni. Hii lazima tuangamize.
Niambie nisaidie kubeba.
Lazima tuangamize.
Tupeleke wapi?
Ni kirefu bwana.
Ni kirefu.
Tupeleke wapi?
Eh?
Tupeleke wapi?
Pacho.
Ah, ona. Tutupe hapa.
Tupe tu hapa. Wenyewe atakipata.
Shika vizuri. Kinyambizi nyua bwana. Naona mpaka napita kinyambizi. Mimi nimezoea kinyambizi.
Joel.
Bwana Jacob Mateso. Jacob Mateso. Weka hapa.
Huko.
Eh?
Tuendeshe huko.
Huko.
Huko ndani. Tukitupa huko ndani.
Beba, beba juu. Beba, beba. Beba vizuri. Beba.
Cameraman, tusaidie hiyo kisu tuking'oe kichwa.
Ah, weka hapa. Weka hapa.
Cameraman, leta hiyo kisu.
Hii ni hatari sana. Hii lazima tuangamize. Usimulike. Usimulike. Huku nimeshika miguu.
Shika miguu, shika.
Kisitoke.
Amekushanyonga.
Eh.
Si ni kung'oa tu kichwa sasa.
Eh. Ah, kimeisha. Angekuwa kinapiga piga miguu.
Vuruta, vuruta hiyo kichwa.
Rudi huko.
Vuruta, vuruta. Vuruta.
Damu, damu.
Panguza.
Tupa, tupa huko.
Panguza.
Ingiza huko ndani.
Panguza. Twende.
Nataka kunimaliza.
Mama, sio?
Eh?
Fuate hiki mama. Fuate hiki.
Fanya hivi, twende mdogo mdogo na hii njia yenye alikuwa anaenda, na tuende tukiangalia, kinaweza kuwa kimejificha, ndio kichukue hii mtu yao, si ndio?
Kimbia hivi, si ndio?
Eh. Mtembee mkiangalia huku, mkiangalia huku.